Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa sababu kila jambo tunamshukuru yeye aliye juu. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri ambao wameambatana na mimi kwa niaba ya serikali kuleta salamu za pole kwa ndugu yetu Kaka Martin Shigela pamoja na familia. Nawapa pole sana. Kwa kweli msiba huu umekuwa ni wa ghafla, ni tukio ambalo hatukulitarajia, lakini tunasema ni mapenzi ya Mungu, hatuna jinsi. Tunakupa pole sana pamoja na familia. Kakangu Mheshimiwa Shigela ni mtu rahimu sana. Mimi nimefahamiana naye muda mrefu. Kwa niaba ya serikali tunakupa pole, lakini hata on a personal level, msiba wa shemeji yangu Magdalena nimeupokea kwa majonzi na masikitiko makubwa sana. Pole sana. Sisi wenzangu wameongea, viongozi wetu wa dini na hata walionitangulia kuongea, hatuna la kufanya zaidi ya kumwombea mpendwa wetu shemeji yangu Magdalena. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi, lakini pia kuendelea kuwa sehemu ya faraja na kuiombea familia ya kaka yangu Martin Shigela. Lakini nitumie nafasi hii kushukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa umoja na mshikamano ambao naendelea kuonyesha na kusaidiana wakati wa shida na raha. Sina maneno mengi zaidi, kama nilivyosema, Kaka Shigela anahitaji faraja yetu, anahitaji sala na dua zetu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, lakini pia tumuombee shemeji yetu ili Mwenyezi Mungu ampokee na kukaa pamoja naye huko mbinguni. Baada ya salamu hizi, nitaambatana na waheshimiwa mawaziri na manaibu wa mawaziri kwenda kumpa mkono wa pole kutoka serikalini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Serikali kwa ujumla kwenda kwa Mheshimiwa.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na zawadi ya kuiona siku ya leo, siku ambayo ni ya machungu kwangu, machungu kwa familia, machungu kwa watoto wangu. Ni mtihani mkubwa, mtihani ambao ni ngumu kuubeba. Niwashukuru sana viongozi wa dini kwa maneno ya faraja. Wamesema vizuri Dar es Salaam, wamekuja kusema vizuri pia hapa kijijini kwetu. Niwashukuru viongozi wote kwa umoja, waheshimiwa mawaziri, viongozi wetu wa chama, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, waheshimiwa wabunge, makatibu tawala, kamati za usalama, madiwani, wenyeviti wa vijiji, pamoja na waombolezaji wote kwa namna ambavyo mmetukimbilia katika kipindi hiki kigumu. Tunawashukuruni sana.